Afunguliwe, angekanyaga kwenye familia akafunguliwe kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai. Tamka kama ni binti, tamka, usikae kimya. Tamka, achia shetani kila fedha yangu, achia shetani kila baraka yangu. Kama fedha yangu umeifungia kwenye milima, kwenye store, leo ninasema irudi hapa kwa sababu ni ya kwangu, kwa jina la Yesu. Kama nyota yangu, bahati zangu zinatumiwa na mtu mwingine, leo ninasema zirudi hapa. Roho ya wizi. Na ndio maana ninashangaa, ninaota ndoto, naibiwa begi, naibiwa baskeli, naibiwa simu. Kumbe shetani anaiba, shetani anaiba, anaiba maisha yangu, anaiba maisha yangu. Leo ninasema rudi hapa, rudi hapa, hivi ni vya kwangu, sio kwa shetani. Hivi ni vya kwangu, sio kwa shetani. Hivi ni vya kwangu, hivi sio kwa shetani. Kwa jina la Yesu, omba kile kinachokuwa, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha kushangaa, acha kushangaa, tamka, tamka, omba, acha kushangaa, acha kushangaa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyojengwa mahala hapa kwa ajili ya watu, kwenye maisha yao, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Baba, ninasema kama shetani anakuja usiku, anatumikisha kwenye roho majini mahaba, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, acha kushangaa. Omba ndugu yangu, naona moto kwa jina la Yesu. Baba, ninasema wote, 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 wote kwenye kanisa, wote kwenye kanisa, wote kwenye kanisa, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Leo ninasema shetani popote ulipo, kama ni kwenye mti, kama ni nyumbani, kwenye familia, juu ya maisha, juu ya maisha, juu ya baraka, juu ya maisha, funguka, funguka, funguka. Leo ninasema juu ya maisha yako, omba we mama, hata kushangaa. Kijana, omba, omba kanisa. Naona kuna uzito wa ajabu sana, naona kuna vita, naona kuna vita. Ndio maana wakati mwingine wanashangaa, mbona kanisa haliendi, mbona watu hawaendi? Kumbe kuna mambo shetani amepanda. Kila pando lisilopandwa na Mungu aliye hai. Yesu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu. Leo ninasema pando toka kwa jina la Yesu, toka, toka kila pando, pando la bibi, pando la babu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninatamka kila pando, kila pando, kila pando kwa jina la Yesu, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule, kila pando katika maisha yake, kila pando katika tumbo. Leo ninasema hii ni kanisa, ni mahali ambapo tunatakiwa kumwabudu Bwana katika roho na kweli, tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Funguka, funguka kanisa, funguka kanisa. Baba, ninasema asante Bwana, funguka kanisa, funguka kanisa, funguka kanisa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai. Fungua kanisa, fungua kanisa. Ninasema kwamba haiwezekani. Funguka, funguka, funguka mama yule, funguka baba yule kwa jina la Yesu. Mwingine yuko ndani anaogopa kuja mahali hapa, anapenda, lakini kuna mapepo yanamzuia. Leo ninasema achia, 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 achia kila pepo. Kama nilichotewa unyayo au kama kuna mtu ambaye alinipa fedha kumbe ameniuzia ili nikiitumia maisha yangu yafungwe, leo ninasema achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni mweza. Tazama mama yule anateseka siku nyingi, tazama binti yule hata hajijui kama amekamatwa, lakini Mungu ajua. Unayemwangalia Bwana, wewe wajua, hata kushangaa. Omba ndugu yangu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni mfalme, wewe kwa jina la Yesu hata kushangaa. Leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya neno la Bwana. Leo ninasema, leo ninasema achia, Achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia huduma, achia huduma. Wewe unasema haiwezekani. Mungu anatamka haiwezekani mtu atume majini naye abaki salama, alitumie kanisa naye abaki salama, atume maisha yake naye abaki salama. Ninasema haiwezekani kwa jina la Yesu. Ndio maana alisema Yesu, uliwakemea watu ambao waliweka biashara kwenye hekalu la Bwana, katika ulimwengu wa roho, mahala pa Bwana, wanafanya vikao vya kichawi, wanafanya vikao vya waganga. Imekuwa kama ni sehemu ya biashara. Baba, ninasema hii sio sehemu ya biashara. Nafungua mabanda yote kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake. Roho ya nyoka, roho ya nge, roho ya mende, roho ya panya, roho ya kinyonga, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninasema, Mungu ninasema, Jehova ninasema, omba kiongozi wa Bwana usichoke. Unaweza kusema ya kwamba bora tumalize, omba usichoke kwa jina la Yesu. Baba, ninasema ya kwamba wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu aliye hai, juu ya kanisa, juu ya kashie ya kanisa. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu. Hebu tamka sasa juu ya viti vya kanisa. Tunataka kuona viti hivi watu wanakalia, visibaki na nafasi. Fungua Baba, ninasema tunakataa roho ya magepu katika kanisa,